Walio wengi tunamfahamu Dulla Planet Bongo ni moja kati ya mapresenta wakubwa sana hapa kwetu Tanzania, lakini pia ni moja kati ya watangazaji ambao wamepatikana katika mashindano. Tunafahamu Dulla ni mtangazaji ambaye alipokea kijiti cha Salama Jabiri pale East Africa wakati Salama Jabiri alipostafu kwa hiari pale radio na kuamua kuanza kufanya vitu vyake vingine binafsi. Sasa leo bwana kaja na habari ambayo tunaweza kuita nzuri au mbaya kwa mashabiki zake kwamba anasimama kazi rasmi pale East Africa Radio na East Africa TV. Lakini pia Dulla ndo mtangazaji wa kwanza wa siku hizi mbili tatu kuondoka kwa amani kabisa kwenye kituo chake ambacho alikuwa anafanyia kazi. Tunafahamu kuna watangazaji wengi ambao wametoka kwenye vituo tofauti tofauti vya radio wakahama kuelekea kwenye vituo vingine, mambo yakawa ni tafalani, wakatoka kwa kuvutana na kwa kurushiana maneno ambayo sio mazuri mtandaoni. Lakini Dulla Planet kama alivyoondoka Salama Jabiri akamkabidhi kijiti cha Planet Bongo, sasa na yeye pia anaondoka kwa kumpa kijiti mtangazaji mwingine, ambapo system ni ile ile, watapitisha mashindano ambayo mashindano hayo yatamzaa Dulla Planet mwingine ambaye atakuja kushika kijiti cha Planet Bongo. Tunafahamu Dulla ni moja kati ya presenters ambao wamehusika kwenye mchango mkubwa sana wa kuinua ajira za vijana. Tunamaanisha muziki wa Bongo Flava kukuza kufika hapo ambapo umefika. Kama wewe ni mfuatiliaji wa radio au msikilizaji, Dulla Planet ana karibia miaka 15 yupo pale East Africa toka amekabidhiwa kijiti cha Salama Jabiri ambaye alikuwa kwa kipindi kile alikuwa na mahazi kama hayo hayo ya Bongo Flava, lakini alikuwa anakosoa nyimbo ambazo zilikuwa zinatoka na vitu kama hivyo. Baadaye Dulla Planet alivyokuja akaongeza vitu vingine kwenye Planet Bongo, tunaiona Planet Bongo ambapo imefikia. Usisahau kusubscribe. Hii ni Emp Digital, msikilize kidogo Dulla Planet na jinsi ambavyo kawaaga wafanyakazi wenzake na ameishukuru East Africa Radio na East Africa TV.
Itakuwa hii press ni kwa ajili ya kushukuru, kutoa shukrani kwa wadau, lakini vile vile kuwaaga mashabiki wa East Africa TV na East Africa Radio na wale watazamaji ambao walikuwa wakinitazama. Lakini pili ni kwamba sasa nitakwenda break kidogo, napata mapumziko kiasi baada ya mchaka mchaka huu wa muda mrefu. Baada ya hapo sasa nitarudi kuja kuwaeleza nafanya nini ama nini kinaendelea. Aidha nafanya media za hapa Tanzania ama nitatoka nje ya Tanzania ama nitafanya lolote lile ambalo litaendelea baada ya hapo, tutazungumza kama hivi ambavyo tumezungumza sasa hivi. Lakini kwa sasa naenda kula zangu bata, napata utulivu kidogo.
Okay, jamani,
Thank you.
bado kuna event inaendelea Bongo kiujumla kusema kile ambacho kinatokea. Kuanzia leo naomba nisome kama ilivyo, afu baadaye tutaongea zaidi. Kuanzia sasa hadi tarehe 29 Oktoba, EATV Limited tunapokea maombi ya wazabuni wenye mtaji wa kipaji cha utangazaji